Yo, mambo vipi mwanasoka? Kufuatilia vipindi vya michezo ndio ada yetu, na sisi tunakusogezea update zote za kimichezo kupitia hapa hapa Soka Max TV. Cha kufanya wewe ni kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari zote motomoto za kimichezo zinazozidi kujiri hapa kila siku. Sasa mojawapo ya habari kubwa ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na hili suala la Elie Mpanzu kuja klabuni Simba Sports Club. Sakata hili lililokuwa likizungumzwa kama mwezi mmoja hivi uliopita huko nyuma, na baadhi ya watu walidhani kwamba Simba inajaribu kutengeneza kiki na kufosi kiki kwa mashabiki ili waweze kuiona Simba ni timu kubwa, lakini sivyo hivyo. Unajua vile mambo ya kiki hizi na mambo ya hapa na pale kwenye masuala mazima ya soka kuaga ni vitu vya kawaida sana, lakini hii imethibitika mara baada tu ya semaji Ahmed Ally ameweza kufunguka na kudai kwamba Mpanzu tayari ameshatua jijini Dar es Salaam na wameshamwandalia makazi, yuko ametulia akisubiri mwafaka kutoka kwa kamati pamoja na uongozi wa timu ya Simba Sports Club. Upande wa mashabiki imepangwa sherehe kubwa sana kwa ajili ya Mpanzu kukaribishwa klabuni Simba Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa hasa kama njia ya kuleta hamasa kwa wachezaji wa klabu na vilabu vingine hapa nyumbani Tanzania. Mimi nikukumbushe tu wewe mshabiki mpendwa, mfuatiliaji kwamba ukae karibu na peji ya Simba ya Ahmed Ally ili upate taarifa zote pamoja na burudani ambazo zitakuwa zikipostiwa hapo. Kama bado hujaingia kwenye ukurasa huo, unaweza ukasearch pale Instagram page ya Simba na kukutana na taarifa zote ambazo zitaendelea kuhusiana na sherehe kubwa itakayofanyika ya kumkaribisha Elie Mpanzu klabuni Simba rasmi kama mwana Msimbazi, na si kama mashabiki wote pamoja na wote wa timu pinzani tunaalikwa pale kwenda kusherehekea kwa pamoja shughuli hiyo kubwa itakayofanyika tarehe na mwezi huu. Tarehe bado rasmi haijatajwa, lakini itatajwa na wenyewe Simba rasmi ili tupate kuelewa vyote vinavyoendelea. Na kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili usiachwe na habari kama hizi.